Asifiwe. Habari za asubuhi. Marahaba, asante. Kwa kweli namshukuru Mungu kuweko Morogoro. Ni kweli kama alivyosema ndugu, si kwamba kubaki kwangu kungeliokoa kitu, lakini unatamani ubaki tu hata kama utafanya kitu kidogo, lakini unatamani tu ubaki, kwa sababu kule nimetoka kule Mbeya ni watu wapya kanisani, wapya kabisa, hawajaenda na safari hii ya ufunuo wa Injili ya msalaba kwa muda mrefu, hawaijui. Wanajua wengine walikuwa wameokoka huko, lakini wengi walikuwa wameteswa sana na wahubiri, walikuwa wameteseka sana. Huwezi kuamini mambo yaliyokuwa wanatendewa watu, wakikusimulia unasema kwa kweli Mungu angekuwa mwanadamu asingevumilia haya yanayotendwa na wahubiri. Lakini kama alivyosema ndugu yetu Richard kwamba huwezi kumlaumu kipofu kwa sababu haoni. Amekuwa hivyo hajaona, atafanya hivyo hivyo. Lakini mwenye macho ni vizuri akajua kwamba huyu ni kipofu. Maana kipofu huwezi kumlaumu, lakini lazima ujue huyu ni kipofu. Kama hujui utafikiri anaona, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni. Kwa hivyo mwenye macho lazima hakikisha anajua, jamani, sikulaumu, lakini we ni kipofu. Simlaumu, simwambii, lakini simlaumu, lakini pia simwambii kama we ni kipofu, lakini pia ninajua wewe ni kipofu. Na kanisani kwa sasa inabidi kanisa lijue, kwa sababu mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea nje ya ufunuo kinaendelea bila kujali wazo la Mungu. Wanafanya watu mambo magumu sana, ya ajabu sana, lakini majina wanayo makubwa, ni manabii, ni mitume, wanajitambulisha kwa majina makubwa ya utumishi, lakini ukichunguza mienendo na yale maisha na kile kinachoendelea, mpaka hata watu wasioamini wanajiuliza kwamba hawa watu waliookoka mbona ni kama wamechanganyikiwa? Kuna nini kinaendelea humo? Kuna kizuri gani kimo? Hakuna kizuri. Majuzi ninyi wa Dar es Salaam mnajua zaidi yangu, kuna mtu mmoja mchawi yuko Dar, naye anafanya hivyo hivyo kama vile walokole wanavyofanya. Niliona tu kilipu kake, anasema anawaita wachawi, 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 sijui anafanyaje, anazungusha kitambaa chake, wachawi wanapagaliwa na zile pepo. Zile pepo zinaanza kujidhihirisha za kichawi. Alafu nao wanasema watatutisha nini walokole? Maana kama ni madhihirisho ya pepo na sisi tunayadhihirisha. Na kama wanakemea sijui, kama wanayatoa sijui, lakini mimi nadhani hayatoki, maana yapo kwao. Yaani ni maskani.
Ukienda kwa wapunga pepo, mimi nimeenda kwa wapunga pepo, niliishi mji, nyumba niliyoishi nimepanga nikiwa Musoma, inayofuata ilikuwa ni ya mama mpunga pepo. Mtaa mzima, tuseme mji mzima walijua. Wanakuja, unasikia wanapiga humo mangoma, yani wanapiga yowe humo. Ni mapepo yanajidhihirisha kwa huyo, lakini hayatoki, wanayatengenezea yanachotaka. Yani anamtesa mtu ili yampeleke kwa huyu, alikuwa anaitwa Skora, yampeleke kwa Skora, alafu Skora ayafanye yasimtese, ila yakae kwa amani. Kwa hivyo anamtengenezea vitambaa nini, fukizia mauvumba, anampa maubani na vitu kadha wa kadha, ili yakae ndani kwa amani. Lakini shetani ni muuaji, hawezi kukaa kwa amani. Hapa sasa kuna kuja kupindukia tena kwa walokole. Kuna pindukia. Hatuwezi kulionya kanisa, hatuwezi kuacha kulionya kanisa juu ya mambo yanayoendelea. Hatuwezi kuacha, ili mwenye kuona aone, macho ya moyo wake yatiwe nuru, ajue. Na sasa sio kujua tu, sio kufahamu tu. Injili ambayo Mungu ametusaidia nayo haitupi tu kufahamu makosa, lakini inatupa pia kujua kwa nini hayo yametokea, kwa nini yanatokea makanisani, kwa nini watu wanaishi wameokoka lakini hawana hisia hata za hofu ndani ya maisha yao. Kwa nini? Je, hawaombi? Wanaomba sana. Hawatoi pepo? Wanatoa pepo sana. Hawaombei wagonjwa? Wanaombea wagonjwa sana. Hawatoi sadaka? Wanatoa sadaka vizuri. Hawatoi zaka zao? Wanatoa na malimbuko. Hawafanyi nini kinachowafanya wafike huko, na vitu vyote vya kuonekana wanavifanya? Je, twaweza kujikinga kufika huko na kitu gani? Maana vinginevyo kama hakuna kitu ambacho kinatufanya tusifike huko na tunayafanya na sisi yote hayo, tunaweza kufika huko bila kujua. Lazima kuweko na jambo ambalo Mungu alifunue tena kwenye mioyo yetu ili tusitumbukie kwenye mto ule ule, na bila kujua tukajikuta tuna msafara usiotuelekeza kule tunakoelekea, tunaenda kwingine. Na unajua tukishapungukiwa, tukiingia tu kwenye ule mto, tutaanza tuna sisi kuibia watu kama wanavyoiba wengine. Tutaanza kuuza maji kama yanavyouzwa tu. Haya madasani haya mnayaleta, tukiweka, tukinunua nembo tukaandika anointed water, maji yenye upako, mwenye shida atanunua, ana shida. Hata tungedanganya